Barabara kuwa upgraded ni ndogo sana, na hii barabara hata last year karibu ituletee karibu trailer igonge speaker wetu. Hii barabara, hii daraja ya Namang'ofuro ilikuwa iwe kitu mbaya sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukirudi kumbusha rais, lakini pesa, kazi inafanyika. Watu wameuliza mimi maswali ingine sometimes, hata nikiwa kwa Sulwe kuta mtu ananiuliza, oh, wapi 10, 30% ile ambayo iliahidiwa. Si mmesikia? Hata mtu ya nyumbani anajua, anaona, anasikiza. Muwe ni watu ya kujua, ya kusoma magazeti, ya kusikiza radio, ya kuangalia TV kila wakati, ndio muwe updated na information ambayo ya vitu ambayo inaendelea. Lakini wale huuliza wanakuwa tu ni watu wa upinzani sana sana, na mimi ukiuliza vibaya nitakurudishia vibaya, because utakuwa umeniuliza ama ukiniuliza kama mwingine aliuliza juzi ati, "Hey, wewe mlipigana na Wetang'ula, mbona unamsupport?" Hiyo ni swali la upuzi, mimi nitakujibu vile umeniuliza, because ilikuwa ni kisiasa na iliisha. Na hii nafasi ambao speaker yako nayo, nafasi ya kitaifa ambayo mimi sina. Mimi ni mbunge na lazima tusupport yeye, na lazima tusahau yaliyopita, tufanye kazi na speaker. Kwani itakuwa tu mnapigana tu kila siku na hakuna maendeleo mnafanya? Na hiyo position yani tutupe kwa chini ati Waluke na speaker walikuwa wakizozana. Hiyo ilikuwa yeye anataka, mimi pia nataka. Ni kama vile mnataka, mnatongoza mwanamke mmoja, hata mnapigana mangumi kwa huyo mwanamke. Na ilikuwa namna hiyo. Kwa hivyo, so speaker, karibu hapa nyumbani kwako, karibu kwa constituency yako, karibu kwa kanisa yako. Hii Sirisia tunakuhitaji na tutakupea support kwa njia yoyote ambayo inahitajika. Kabla niendelee,